Mpenzi mtazamaji wa Mjadala TV, ningependa kukufahamisha kwamba leo kauli tata ya Mheshimiwa Mizengo Pinda ambaye alikuwa ni makamu wa rais mstaafu imeweza kuzua taharuki kubwa. Lakini kabla sijakupeleka kwenye makala kuu, nikukumbushe usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe ili uweze kujipatia taarifa hizi kemkem kila siku ndani na nje ya nchi. Twende tukatazame kile kilichozua taharuki katika hotuba yake hadi kupelekea uwezekano wa kuwepo kwa maandamano mengine hivi karibuni.
Kulikuja wimbi, ugomvi ni kwamba tuandamane, lakini sasa watu wakawa wanaulizana, sawa, sasa kama ni maandamano, mbona mkwani kwa maduka mko kiva? Mbona mko mnasema tukachome na majumba ya watu na yalichomwa? Ndio maandamano tunayotafuta hayo? Hapana. Lakini sasa vijana wale, hulka ile inapotokea jambo anaona kama la kawaida tu, na yeye anataka awe sehemu yake. Sasa matokeo yake vijana wengine wamepoteza maisha, wengine ndio pengine wamejeruhiwa. Kwa hiyo lazima kama wazazi tubebe dhamana hii, tuone namna ya kuwajenga vijana wetu wawe watoto wazuri, watoto wenye kujua wafanye nini katika mazingira yake. Mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo tuwalee kiroho ili wawe watoto wazuri kwa upande huo, lakini tuwalee vile vile kidunia ili na wao waweze kuwa ni watu muda wote wanaofikiri kwanza, wanaamua, wanajaribu kuona hapo unatakiwa ufanye nini, badala ya kuinuka na jambo tu bila kujua hata unakwenda wapi. Kwa hiyo nikasema maadamu tumeonana hapa, na kwa sababu sisi wengine tunaokaa mijini mijini, alafu kwa umbali mlikuwa na mambo shwari, lakini huko sisi unaogopa kweli kweli, hata kutoa mguu kwenda leo mguu kidogo unaniuma, ompe, anaogopa tu. Unaweza ukateremka mjini kule alafu mambo yakakuharibikia. Kwa hiyo tujaribu sana kuyaona haya, kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa ni chimbuko la jambo.